Bwana Yesu asifiwe na kusalimu kupitia jina la Yesu lililo hai. Leo natamani nizungumze kwa habari ya uzima wa milele na kifo, mauti na uzima wa milele, au kifo na uzima wa milele. Kitu gani ambacho kiko hapo? Unajua, kifo kinaogopwa na watu wengi sana. Tukizungumza kwa habari ya kifo, wanadamu tunaogopa sana. Kila mtu anaogopa, na Biblia imezungumza kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na ule mstari wa 26 kwamba adui wa mwisho atakayebadilishwa ni mauti, mauti ambayo ndo kifo. Kwa adui mkubwa wa binadamu yoyote ambaye anaishi chini ya uso wa nchi ni mauti au kifo. Kila mwanadamu anaogopa kifo, kila mwanadamu anaogopa mauti. Sasa kuna aina ngapi za kifo? Kuna aina kama tatu za kifo. Kuna kifo cha kimwili, kuna kifo cha kiroho, na hiyo ipo kwenye Mwanzo 2:7, na kuna mauti ya milele, ndio hiyo kifo ambacho ni cha moto wa jehanamu. Nakumbuka nilikwambia hakuna Mungu, sio mpango wa Mungu mwanadamu aende jehanamu. Kwa hiyo hapo kuna aina hizo tatu za kifo. Sasa mimi lengo kubwa nataka nizungumze kifo kwa mwanadamu ambacho kinapelekea aweze kupoteza na mwili wake na roho yake pia. Na ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ile ya pili, kitabu cha Ufunuo sura ile ya pili na ule mstari wa 7, Biblia inazungumza hivi: yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa, yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Unajua mwanadamu wa kwanza Adam na Eva walipo kula tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya, moja ya kitu ambacho kilitokea kwao, Mungu aliwafukuza kwenye bustani ya Edeni, na Mungu aliwaambia mkila mtakufa. Manake kifo ambacho kilitokea kwao ni kifo cha kiroho. Roho yao ilikawa imepoteza uhai, uhai wao ukapotea, ukaondoka kwao. Kwa hiyo walipoteza kitu ambacho kinaitwa uhai kwao. Kwa hiyo Adam na Eva, kitu ambacho walikipoteza kwenye bustani ya Edeni ni uhai. Kwa hiyo walikuwa wanaishi karibu na mti wa uzima, wakapoteza uhai. Na walipoteza uhai ni kwa kutokutii kile kitu ambacho Mungu aliwaambia. Ndio maana nimesoma kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na ule mstari wa 7, anasema yeye aliye na sikio asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa, yeye ashindaye nitampa kila kula matunda ya mti wa uzima. Mti gani? Kule walikofukuzwa kwenye bustani ya Edeni. Na Yesu Kristo ndo mtu ambaye ameleta uzima kwetu. Na uzima ambao Yesu Kristo ameuleta ni uzima wa milele. Uzima wa milele maana yake ni uzima ambao sio wa wakati fulani, ni uzima wa kudumu. Kwa tukizungumza kitu fulani ni cha milele, maana yake ni kitu ambacho kinadumu siku zote. Ndio Yesu Kristo kitu alichotupa. Kwa mtu anapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anarejesha kile kitu ambacho Adam na Eva walipoteza bustani ya Edeni. Kitu gani hicho? Ni uzima wa milele. Kwa uzima wa milele ndo ambao unatugarantii sisi kuweza kudumu na kuishi. Kwa hiyo ile mauti ambayo iliingia kwa kutokutii inarejeshwa na uzima kwa kutii neno la Kristo, kwa kumtii Kristo, kwa kufuata yeye. Ndio maana ukisoma pia kitabu kile cha Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 24, Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 24, Biblia inazungumza, amini amini nawaambia, yeye asikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele. Maana yake tunapata uzima wa milele kwa kumwamini Kristo Yesu. Yesu Kristo anao uzima wa milele. Kwa hata kama tunapata hofu ya kifo, ndio maana Yesu kuna maeneo anasema mtu ajapokufa, aniaminie mimi ajapokufa atakuwa naishi. Maana yeye Yesu ndani yake ana ufufuo na uzima. Yeye ana uzima, na huo uzima nimezungumza ni uzima wa milele. Kwa uzima ambao tunaupata kwa Yesu Kristo ni uzima ambao unadumu, ni uzima ambao ni wa nyakati zote, sio uzima ambao ni wa kipindi fulani. Kwa anasema yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Kwa tunapompokea Kristo Yesu tunakuwa na uzima wa milele. Na ukisoma hiyo hiyo Yohana sura ya 10 na ule mstari wa 10, Biblia inazungumza hivi: Mwivi haji ili aibe, kuchinja na kuharibu. Mimi nilikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mimi nilikuja, Yesu Kristo huyo anajiclassify kwamba mimi nilikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele.
Kwa uzima ambao tunaupata kwa Kristo Yesu ni uzima ambao ni tele, uzima wa nyakati zote. Kwa hiyo ni uzima ambao haunyang'anywi. Ukipewa uzima ni umepewa uzima, hakuna mtu ambaye atakunyang'anya uzima ambao unatoka kwa Kristo Yesu. Amen.